Wewe mimi najua unafanya kila kitu. Maji tuweke hapa. Nyinyi mnafanya, wewe unafanya kila kitu. Yeah. Yes. Mungu kwa sababu yenu, kwa kutukaribisha Kipchi, wale ambao wametukaribisha kule Kapcherop, tumefurahia sana. Nyinyi ni wa Yesu anawapenda sana, ndio maana
Pumua, pumua na nguvu.
Kalau sosoknya sekarang kalau mau ngalah.
Wacha nione kwa hizi mikono.
Okay, your pulse.
She says she doesn't feel after eating, she feels like she's
Yes. Not
Kumekishwa koshira kuleka mika.
Haya, mimi ukiangalia huku.
Akwali babiri.
You just take what we have now. Then if I get a bigger one, we replace it. How about that? Otherwise.
Hapa unajua.
Hii kitu ndio inaleta utalaku kwa mguu yangu.
Unaona hiyo kitu vile inaleta hiyo? Hiyo kitu, hii dawa imepewa itakusaidia sana. Hii dawa ni nzuri.
Askofu Evans Achanga wa huduma ya Agape Fellowship Center, na siku ya leo tuko hapa eneo ya Elgeyo Marakwet na tuko Marakwet West, tuko katika area ambayo inaitwa Kachibora. Tumekuwa tukipeana matibabu ya bure mahali hapa Kapcherop, na tunashukuru Mungu kwamba watu wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kupokea matibabu ya bure. Kuna madaktari kutoka Marekani na wanashirikiana pamoja na madaktari kutoka hapa nchini tukiweza kutibu watu wa Mungu mahali hapa, na tunatibu tu general sickness or general illness kama malaria na hii yote tu, lakini hiyo magonjwa ambayo ni iko advanced ama magonjwa ambayo ni zaidi, tunaifanya reference, tuna refer katika hospitali kuu ya sehemu hii ambayo ofisi yao ama idara yao kubwa iko Iten.
Ninatoka Kamendi, nilikuwa na shida ya mgongo. Sasa vile nilisikia madaktari wanakuja hapa, ndio nikakuja. Vile nilisikia nikakuja kutibiwa ndio kilomita 10. Ani nasikia poa, nimepata dawa, nimesikia mzuri.
My name is Becky, and I'm from the United States.
I am here in Kenya with Jesus Harvesters. We are having a medical clinic. So far, as of yesterday, we had seen 368 patients. I do not have a count of how many we have seen so far today. But we are just here to share the love of Jesus and let these people know that God loves them and we love them. We are seeing about 150 patients a day. So I think we will probably see at least 600 patients.
We as a church, we feel it is important to reach all the community. And therefore, apart from our church members, whom we interact on daily basis or a weekly basis, and we have been ministering to them, we felt it is important also to offer charitable services to the community. And that's why we have come up with this system of free medication, working together with some friends from United States who are helping us, giving us some medicines, and some of them are doctors, and they're getting to, and therefore we have gotten into the villages and brought people together. We set a center like this one, like the way we have set it, like this one. And then we call them, we do the publicity all over the village, and people come and they are treated. It's very important for the church to reach out to the people of God. And also, apart from just treating, we are sharing with them the love of God. Why are we doing this? We are only sharing the love of God, just the way God showed his love by sending his son, Jesus Christ, freely. We feel like as a church, we need also to reach out to the community and share with them the love of God by providing some free services like free medication, the one we are doing it right now. To appreciate government, yes, because we console them, we console the Department of Health when we want to do such services, and have been giving us a right hand of fellowship. But I want to urge them to do more than that. If you can team up with the church, they can also be of a great help to reach out to the community, because all these people, we are here as a community to reach these people. So we really, really ask the community to, I mean, the government to stand together with the church as we reach out to the community.
You sure? I'm the one who's not gonna come. We're gonna add 10 pounds on. Yes, I got.